Siku zote mpumbavu ukimwambia akutajie vitu vyake vitatu vya thamani, ataanza na nyumba, atafata na gari, na kisha atakutajia na pesa. Ikiwa ameacha vitu vingi vya thamani katika maisha yake. Hakuna kitu cha thamani kama pumzi, na pumzi ndiyo inayotengeneza uhai wa maisha tunaoishi. Hivyo basi, mmeweza kupoteza uhai wangu kwa sababu ya tamaa za pesa. Hamkujua kwamba pesa haziwezi kutengeneza uhai, ila uhai unaweza kutengeneza pesa. Ukweli ni kwamba niwaambie, sijafa.
Dogo vipi? Mbona unaema afu ongee chochote? Kuna shida gani?
Kuna kitu hakiko sawa kaka.
Nini?
Huwezi amini, ile maiti nimekuta imefumbua macho.
Wewe haliwezekani.
Kwa haki ya Mungu tena kaka, imefumbua macho. Nimejaribu kuifumba lakini bado nakuta inafumbua.
Wewe kizibo wewe. Hivi unahisi inawezekana hiyo?
Kama uamini, twende tukaiangalie. Twende.
Twende. Sasa mbona umefumba macho?
Lakini ile ilikuwa imefumbua pale.
We dogo wewe, hebu tuliza mawenge. Tuliza mawenge, sawa?
Oya, kweli tena mimi nakwambia nimeleta hapa imefumbua macho.
Hivi inawezekana vipi maiti kafumbua macho?
Mimi mwenyewe sielewi sasa.
We dogo, punguza mapepe. Hayo mapepe yako yatatuponza.
Kaka. Muda umefika sasa. Tukafikia mwili.
Kwani sasa saa ngapi? Mbona pameshakucha sasa? Kwa sasa hivi haitawezekana. Tusubiri giza liingie ndio twende tukauzike.
Kaka, kumbuka mganga alituambia ndani ya siku 3 tuwe tayari tushaufikia mwili. Na ukiangalia ndo siku ya 3. Tuwe tukafikie bwana.
Kizibo, kumbuka mganga wewe alituambia pia wakati tunaenda kuzika asitone mtu mwingine yoyote yule. Sasa endapo tutakapotoka sasa hivi ni asubuhi itakuwaje? Tusubiri giza liingie mdogo wangu ndio tuende.
Sawa, ila tuwe makini. Nani?
Nataka msikilize.
Kwani kuna ratiba ya mgeni wote kuingia leo?
Kwangu mimi hapana, labda kwako.
Nenda wewe, si ndo mkubwa hapa.
Nenda wewe.
Hodi. Mkwe. Ameenda wapi? Mkwe. Wenyewe. Ha, jamani, hivi nyinyi mna matatizo gani? Yaani huko nyuma mmeacha wazi, mpo ndani mmejifungia. Mambo yamebadilika sasa hivi wanangu.
Kaka, ninaogopa.
Unaogopa nini? Nini shida?
Mambo yanazidi kuwa magumu.
Unasema?
Babako mkwe kaja.
Baba mkwe amekuja?
Tena sitoshe, amekuja na begi kwa maana ya kwamba atakaa hapa siku mbili tatu. Itakuwaje na huo msala hapo?
Ulimwambia chochote kuhusu mundani?
Hapana, mimi nasema sifahamu chochote. Ila anakuita.
Mkoa ananiita.
Ndio.
Vipi babangu, mnaendeleaje? Manake nimekuja hapa pako kimya. Simuoni mwanangu, sikuoni wewe mkwe wangu. Shida ni nini? Huyu Sabrina mwenzio yupo?
Kwanza shikamoo ba mkwe.
Marahaba mwanangu.
Sabrina ameniaga. Ameenda kwa mashoga zake kusuka.
Kaenda kwa mashoga zake eh? Basi sawa, mimi bwana ni mgeni wenu. Nimekuja hapa nitakaa sana hapa.
Usijali ba mkwe, wewe jisikie tu upo nyumbani. Hapa ni kwa mwanao.
Bwana, kwa hiyo nitakuwepo kuwepo sana mwanangu hapa, msinichoke tu. Kwa hiyo nipo kule kijijini bwana, mambo kidogo yameingiliana ingiliana. Nikasema kwa kipindi hiki ambacho mvua kwa sasa hivi zimekata, bora nije kidogo nitulize akili yangu kwa watoto wangu hapa. Babangu, nipo mkwe. Mkwe. Lasa hujanyoa tu. Hiyo hali inanichanganya.
Sawa ba mkwe, nichukue begi nitangulize ndani.
Ah, sawa, hamna shida. Hakuna shida mwanangu. Unaambiwa mgeni njoo wenyeji wa faidi, ila nyinyi mtapata shida.